Zaidi ya mwaka mmoja tangu kutokea kwa mkasa huo. Familia moja eneo la Mtito Andei, kaunti ya Makueni, yatafuta haki baada ya jamaa wao kuaga dunia katika hali ya kutatanisha. Karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Na serikali imeanzisha uchunguzi katika usambazaji na uuzaji wa mbolea bandia na mbegu, huku kukiwa na upungufu wa mbolea ya bei nafuu na ongezeko la mahitaji. Rais William Ruto alisema washukiwa kadhaa wamekamatwa na watafunguliwa mashtaka ya uhalifu. Rais wakati huo huo amewahakikishia wakulima kwamba mbolea ya kutosha ya bei nafuu itakuwepo kabla ya msimu ujao wa upanzi mwezi Aprili.
Akiongea leo alipohudhuria kongamano la kimataifa la uwekezaji katika kaunti ya Kakamega, Rais Ruto aliwahimiza wakulima wawe na subra huku serikali inaposhughulikia uhaba huo. Wakati huo, Rais alisema wafanyabiashara fulani walaghai wanazuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea ili kuwachukulia hatua wanaohusika na usambazaji na uuzaji wa mbolea bandia na mbegu duni.
And we have already many more who are already facing court because we must eliminate corruption.
Rais pia aliwahakikishia wakulima wa miwa katika eneo la magharibi mwa Kenya kwamba serikali yake imejitolea kuifufua sekta hiyo.
And that change of management includes not privatization, as I have said. It involves leasing so that we are sure and we can terminate the lease as and when we see the results not going as per what we want.
Naye gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa aliwahimiza viongozi wa kaunti za eneo hilo wafanye kazi pamoja na serikali kwa manufaa ya maendeleo ya eneo hilo.
Kakamega's huge economic potential which has been untapped, and that is why this is the time that you want to showcase what Kakamega has in terms of agriculture value chains, in terms of dairy value chains, poultry value chains. We have opportunities in health. We are looking forward to seeing our level 6 hospital being completed, equipped and operationalized.
That the trips that the president has been making are targeted to win markets, to draw capital, to woo investors so that they can come to Kenya, they can come to Kakamega, they can come to Busia.
Na mgomo wa madaktari kote nchini umeingia siku ya 7 hii leo, huku chama cha madaktari wa humu nchini kikishtumu serikali kwa kupuuza kushughulikia malalamishi yao. Wakati huo, mahakama ya leba imewaagiza madaktari wanaogoma kuhudhuria kikao cha mazungumzo kitakachoandaliwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei hapo kesho ili kutafuta suluhu la kudumu kwa masuala yaliyoibuliwa na madaktari.
Kwa siku ya 7 mfululizo, wagonjwa katika hospitali nyingi za humo nchini waliendelea kuhangaika kutokana na ukosefu wa huduma, huku madaktari waliogoma wakisusia kazi. Katibu mkuu wa chama cha madaktari KMPDU Davji Atellah leo alizuru hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Kenyatta ili kuwahimizia madaktari wenzake kuendelea na mgomo huo.
We are here and we made a resolution that even the bare minimum services, the emergencies that were being offered at KUTTRH are now closed. And that is the reality. And this will continue until the KUTTRH stops the casualization of doctors.
Alishtumu serikali kwa kupuuza kushughulikia masuala yaliyosababisha mgomo huo.
We met with the Minister of Health on Monday. Then we realized that she was playing ping pong games with us because she was planning to post interns on 1st of April, as she said. But on the other side, she had reduced their salaries by 91%.
Mgomo wa kitaifa wa madaktari ukiwa umeingia siku ya 7 nchini leo, viongozi wa chama cha madaktari nchini KMPDU wakiongozwa na katibu mkuu wao Davji Atellah wamekuwa katika hospitali hii ya mafunzo na rufaa ya Kenyatta, ambapo wametoa kauli yao kwamba kamwe hawatotishwa na usimamizi wa hospitali hii kusitisha mgomo wao. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Joseph Wahungu.
Naam, shukran sana kaka Wahungu. Na serikali inatarajiwa kukabidhi miili 34 kwa familia za watu waliopoteza maisha yao kwenye mauaji ya halaiki ya Shakahola zaidi ya mwaka mmoja tangu kutokea kwa mkasa huo. Mkaguzi mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor amesema miili hiyo itatolewa kuanzia siku ya Jumanne wiki ijayo ili kuruhusu familia zinazoomboleza kuwazika wapendwa wao. Mwanahabari wetu Kasichana Masha na maelezo zaidi.
Siku ya Jumatano katika makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi, mkaguzi mkuu wa maiti wa serikali Daktari Johansen Oduor alisema wataanza kukabidhi miili ya waathiriwa kwa familia zao.
So far, the government chemist have identified a total of 34 bodies which have been linked to relatives, and we are going to start releasing the bodies from next week on 26th.
Pia alisema wanapanga kutoa msaada wa kisaikolojia kwa familia hizo kabla ya kupokea miili ya wapendwa wao.
The process include logistics, which we are currently undertaking this week, which is organizing for counselors who will counsel these people and also contacting the relatives who will come here for the purpose of taking their loved ones. So we've done that, we've contacted them, and the first batch will be arriving on 26th.
Katika maelekezo, wale wanaopokea miili ya jamaa zao wanatakiwa kupata barua kutoka kwa machifu wao.
We've actually done a profile on a number of bodies, meaning that their DNA profile has been generated. However, linking them to the people who donated their DNA is where the challenge becomes, because they are not linked to the people who are.
Liwa Kasichana Masha, Darubini.
Na jopo la majaji watatu limeanza kusikiza kesi kuhusu uhalali wa sheria tatu za afya. Kesi hiyo inataka sheria hizo kuondolewa kwani tayari kuna hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu ambayo ni bima ya afya ya jamii. Waliowasilisha kesi hiyo wanadai kwamba wananchi hawakuhusishwa na kuibua maswali kuhusu usalama wa takwimu zilizokusanywa kwa ajili ya bima hiyo. Ruth Wamboi na maelezo zaidi kuhusiana na kesi hiyo.
Because as I'll be demonstrating in
Jopo la majaji watatu Alfred Mabeya, Robert Limo na Frida Mugambi lilifahamishwa na mawakili wa walalamishi Harrison Kinyanjui kwamba sheria kuhusu bima ya afya ya jamii, afya ya msingi na dijitali zilipitishwa bila ushirikishwaji wa umma.
Kulingana na ibara ya 7, angekuwa akitarajia afafanuliwe zaidi. Hebu nieleze ufanisi zaidi wa Kenya Health Enterprise Architecture ni nini?
Upande wa utetezi kupitia wakili Fred Ngatia, hata hivyo, ulipuuzilia mbali madai hayo ukisema hayana msingi.
informal sector registered members are the cause of attrition.
Vilevile mawakili wa walalamishi na utetezi walitofautiana kuhusu madai kwamba mabunge yote mawili hayakufuatilia maanani hali ngumu ya kiuchumi iliyopo na kwamba hakuna tofauti kati ya hazina ya NHIF na SHIF. Walalamishi kadhalika walioji usalama wa data ya kibinafsi inayokusanywa kuhusiana na bima hiyo.
This petitioner brought evidence without rebuttal to show that that operating system of the e-system is involving a huge data breach in the United States as we speak.
That if we have a voluntary service, it can only collapse.
Ombi hilo lililowasilishwa na Joseph Aura na mashirika mengine manne litaendelewa kusikilizwa siku ya Alhamisi. Huku walalamishi kwenye kesi wakisema kwamba sheria tatu za afya zilizotiwa saini ni zenye kukandamiza kwa baadhi ya Wakenya, serikali imesisitiza kwamba ni katika hali ya mshikamano kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma za afya. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.
Naam, shukran sana Ruth. Na familia moja katika kijiji cha Ilikoni eneo la Mtito Andei kaunti ya Makueni inadai haki baada ya mtoto wao wa umri wa miaka 13 kufariki katika hali ya kutatanisha. Kwa mujibu wa familia hiyo, mwanao ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 8 katika shule ya Siusiani anadaiwa kuzama kwenye mto ulioko mbugani Tsavo Mashariki wakati wa mafunzo ya kuogelea.
Biwi la simanzi limegubika familia moja kijijini Ilikoni, kaunti ya Makueni, Kufuatia kifo cha mwanao akiwa shuleni. Inadaiwa mtoto huyo Ian Mtambuki Mwashigadi wa umri wa miaka 13 ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 8 katika shule ya Susiani alizama kwenye mto Mtito wakati wa mafunzo ya uogeleaji.
We would like to first of all establish what exactly happened from those who were at the scene, and then from there we will come to the right decision.
Wazazi wa mtoto huyo Peter Mwashigadi Mwakiredi na Elizabeth Mwikali wanataka haki itendeke kutokana na kifo cha mwanao kifungua mimba.
Nimegharamika pesa mingi, amesomea private miaka 6. Juu ile shule alikuwa anasomea ilikuwa inaenda mpaka grade 6 ndio nikamtransfer.
Wazazi hao wanashangaa ni kwa nini shule hiyo iliamua kupeleka mafunzo ya uogeleaji kwenye mto huo hatari ulio na mamba, ilhali walikuwa wamelipa ada ya kuwezesha wanafunzi kupelekwa eneo salama la kuogelea.
Nikalipa pesa za trip, watoto wapelekwe, walikuwa wanaenda Kambu, hiyo nimelipa. Nilikuwa nalipa pesa za swim, mtoto wangu aenda kaogelee park. Sielewi. Sielewi mimi.
Timothy Kipnusu, Darubini.
Kenya Revenue Authority, KRA, reminds all business operators, including those who are not registered for VAT, to electrically generate and transmit their invoices through eTIMS. Log on to www.ecitizen.kra.go.ke to register today and start your invoice transactions before 31st March 2024. Kenyans are also encouraged to request for an electronically generated receipt with every purchase. Together, let's ensure transparency and accountability for a great future. Don't wait till it's too late. Vuka to eTIMS today. Kenya Revenue Authority. Tulipe ushuru, tujitegemee.
Ili kupata uchungu mtamu kama Skiza tune yako, bonyeza *812*504#.
Je, wajua kuwa kuna uchungu mtamu? Bwana mmoja akaona kipepeo kichanga kikijikakamua kutoka nje ya shimo la ukuni. Akakitazama kwa huruma mno, akahisi uchungu kwa niaba yacho. Mwisho akaamua kukisaidia, akakivuta
Kupata uchungu mtamu kama Skiza tune, bonyeza *812*504#. *812*504#.
Naam, shukran za dhati mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Na karibu tena. Serikali itatumia shilingi bilioni 29 katika muda wa miaka mitatu ijayo chini ya mpango wa ununuzi wa vifaa vya kisasa kwa polisi ili kuwawezesha kutekeleza ipasavyo wajibu wao. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki alisema hayo alipozindua awamu ya kwanza ya usambazaji wa vifaa hivyo, akikariri kujitolea kwa serikali kuangamiza ujangili.
Is a consignment that we were going to be commissioning mid-April. Another consignment will be commissioned mid-May, and the other assets will be commissioned later this year.
On behalf of these officers, we are lucky to have you as our CS. The energy, the commitment we see you in you is always very encouraging.
I want to appreciate the good working relationship that I have had with the IG and his team. And every so often, whenever there is need for us to sit, whenever there is need for us to consult, whenever there is need for us to even get approvals for officers to go out there and inspect some of this equipment, we've been able to do this collectively.
Na mkewe naibu rais Kasisi Dorcas Rigathi amewataka viongozi wa kidini kuungana katika kumnusuru mtoto wa kiume kutokana ama kutoka katika lindi la mihadarati. Akizungumza alipokutana na viongozi wa kidini katika kanisa la Full Gospel mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, Kasisi Dorcas aliwahimiza viongozi wa kidini kujikakamua kuwafikia na kuwanusuru wale waliozama kwenye uraibu wa mihadarati. Kasisi Dorcas yuko kwenye ziara ya kikazi ya siku 3 katika kaunti ya Trans Nzoia inayolenga kuwasaidia wanyonge katika jamii.
Kama kanisa tujibidishe, tuone tumeokoa mtoto mvulana. Our boys are drunk, they are not sober, they are in internal conflicts. They are dying every day. We must do something. And the only person who is able to bring this to pass easily is the church, the body of Christ. You must be the protector of the boy child. And when you protect the boy child, you have actually protected the girl child.
Serikali itawafanyia majaribio upya madereva ili kuepusha ajali za barabarani kufuatia vifo vya watu 20 katika ajali tofauti za barabarani katika kipindi cha muda wa wiki 3. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen alifika mbele ya kamati ya bunge amesema serikali itawarejesha barabarani maafisa wa halmashauri ya NTSA ambao watashirikiana na polisi wa trafiki kuhakikisha ni magari yaliyoidhinishwa ndiyo yatakayokuwa barabarani na madereva watakaokiuka kanuni za trafiki watakamatwa. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim na taarifa ya kina kuhusu mipango ya serikali ya kupunguza ajali za barabarani.
Saa 48 baada ya wanafunzi 11 wa chuo kikuu cha Kenyatta kufariki katika ajali ya barabarani eneo la Maungu, kaunti ndogo ya Voi, Waziri Kipchumba Murkomen alifika mbele ya Seneti kuangazia hatua zinazowekwa kudhibiti ajali za barabarani.
Mr. Speaker, the statistics show that most of the accidents are as a result of drivers' behavior.
Murkomen aliambia maseneta kuwa serikali itarejelea msimamo wake wa kuwajibisha madereva wanaokaidi sheria za barabarani.
The Speaker, drivers who are carrying human life should be retested so that we know those who are competent. We test even up to their alcohol content and the drug abuse possibilities among the drivers.
That the ministry and the government revisits the way the transporters, either passenger or cargo or whatever, is being managed by all of us.
Kwa mujibu wa halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA, Wakenya zaidi ya 3,000 wamefariki au kujeruhiwa katika ajali za barabarani kuanzia tarehe mosi Januari hadi tarehe 11 Februari mwaka huu. Idadi hiyo imeongezeka ikilinganishwa na kipindi sawia mwaka jana ambapo watu 2384 walifariki au kujeruhiwa. Abdiaziz Hashim, Darubini.
Na waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Ustawi wa Kimaeneo Penina Malonza ameondolea mbali hofu kwamba halmashauri 6 za ustawi wa kimaeneo huenda zikawekwa chini ya usimamizi wa serikali za kaunti. Malonza amesema agizo la serikali la kuchunguza upya majukumu ya halmashauri hizo za kimaeneo linanuia kuepusha urudifishaji majukumu katika enzi ya sasa ya mfumo wa ugatuzi. Wycliffe Okech na taarifa kamili kuhusu ziara ya Waziri Malonza katika kaunti za Kisumu na Homa Bay.
Waziri Malonza alisema hayo alipozindua na kukabidhi rasmi miradi ya maendeleo kwa jamii katika kaunti za Homa Bay na Kisumu. Miradi hiyo imetekelezwa na halmashauri ya ustawi wa eneo la Ziwa Victoria na itanufaisha zaidi ya familia 11,000 pamoja na taasisi kadhaa za elimu.
The community in this particular area used to trek for more than 3 kilometers, spending almost 1 hour to and fro to fetch water. And indeed, this is a great relief to this community, but also to this school.
Waziri Malonza alitumia fursa hiyo kuangazia wajibu wa halmashauri za ustawi wa kimaeneo katika kuimarisha maendeleo mashinani na kuondolea mbali hofu kwamba Halmashauri hizo zitawekwa chini ya usimamizi wa serikali za kaunti.
Since the time we devolved, there are still functions that we are relooking and relooking so that we can see, do they fit within the county, do they fit within the national government?
Alitoa hakikisho kuwa wizara yake tayari inashughulikia maombi ya kurasimisha kwenye gazeti la serikali maeneo yaliyotajwa kuwa yenye mazingira magumu ya kikazi kama vile maeneo kame.
And it has really taken time for, I think, the Ministry of Interior to classify other areas in addition to the ones existing already to be considered and classified as hardship area. It's a long process, but we hope in the fullness of time, these places will be gazetted.
Wycliffe Okech, Darubini.
Na mtazamaji, tayari KD yuko ndani ya studio kwa taarifa za michezo, lakini kabla ya hapo tuangazie zile tulizokuandalia kwenye kapu letu la biashara. Na shirika la kukadiria ubora wa bidhaa limejitenga na chapa iliyoko kwenye baadhi ya mifuko ya mbolea inayouzwa humu nchini, ikidumisha kuwa ubora wa mbolea hiyo haujathibitishwa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la KEBS Esther Ngari aliambia kamati ya bunge kwamba mbolea iliyoidhinishwa na shirika hilo ni tofauti na ile iliyonaswa katika baadhi ya sehemu za humu nchini. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa Esther Ngari alitakiwa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu kilimo na ufugaji kufafanua kuhusu aina ya mbolea iliyonaswa hivi majuzi ambayo ubora wake umetiliwa shaka.
Our investigations revealed that SBL Innovate Manufacturers Limited engaged in the misuse of the KEBS standardization mark on a product that was not certified by Kenya Bureau of Standards.
Wakati huo huo, shirika la shughuli za anga za juu limesaini maktaba na mradi wa ustawishaji jiji la kiteknolojia ya Konza kutumia kituo cha data katika jiji hilo kutekeleza shughuli zake. Chini ya maktaba huo, shirika la shughuli za anga za juu linatumia muundo msingi kwenye mradi wa Konza kama vile kituo cha data kuimarisha usalama wa shughuli zake. Hatimaye watoaji huduma za data sasa watahitajika kuafiki kanuni za uchakataji data zilizowekwa na Kenya ambazo zinatoa mwongozo kuhusu ukusanyaji na usambazaji data. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa na takwimu Magdon Obudho amesema hatua hii imetokana na dhamira ya kuhakikisha uhalali na uhalisia katika masuala ya data.
Players, those who are generating administrative data, we are trying to make good coordination so that we get good statistics from them.
Shirika hilo la takwimu limezindua kituo cha mafunzo ya kisayansi kuhusu data ambayo kitawezesha wataalamu wa masuala ya data kupata ujuzi unaohitajika kuhikimu mahitaji ya data katika enzi ya sasa. Felix Q, Darubini.
The Ministry of Health would like to announce to the healthcare professional interns that arrangements for their posting are now complete. Clinical officer interns diploma are hereby invited to pick their posting letters from the Ministry of Health headquarters, Afya House, Nairobi, at the parking grounds this Thursday, 21st of March 2024 from 8 a.m. For more information, visit the Ministry of Health website www.health.go.ke.
The stage is set for an intriguing showcase of African talent as Kenya, Zimbabwe, Malawi and Zambia participate in a four-nation tournament set to be played between March 21st to 26th in Lilongwe, Malawi. Catch the action live on KBC Channel 1 as the four nations square it out ahead of the June 2026 World Cup qualifiers. All four nations will also field under 20 teams in the tournament. Live on KBC Channel 1, your true sports partner.
Karibu sasa tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba leo aliongoza hafla ya kujumuishwa kwa jina la mshikilizi wa rekodi ya dunia mbio za marathoni marehemu Kelvin Kiptum katika kumbukumbu ya Talanta Hall of Fame. Mwanariadha huyo alifariki mwezi uliopita kufuatia ajali ya barabarani pamoja na kocha wake Gavias Akizimana.
Jina la Kiptum limejumuishwa katika kumbukumbu ya watu mashuhuri pamoja na majina ya mashujaa wengine wa spoti wakiwemo mchezaji maarufu wa soka Joe Kadenge, waliokuwa mabingwa wa mbio za marathoni Paul Tergat na Catherine Ndereba miongoni mwa wengine. Akizungumza wakati wa hafla hiyo iliyoandaliwa katika afisi ya Talanta Plaza, waziri wa michezo Ababu Namwamba alisema kuwa Kenya itawatambua wanamichezo wanaoiletea nchi sifa katika ulingo wa kimataifa kuanzia sasa, huku majina yao yakijumuishwa katika kumbukumbu za orodha ya watu mashuhuri wangali hai.
I announced as we laid Kiptum to rest that anybody who has any benefits due to this family, we announced that we want all those resources on the table, transparently and in an accountable manner.
The idea of Talanta Hela, which actually has given an opportunity to our athletes to benefit from their talent. That is something that is appreciated by our athletes, all sportsmen and women, and the Kenyans at large.
Aliongeza kuwa walimsherehekea Kiptum akiwa hai na hata baada ya kifo chake ulimwengu unazidi kumtambua umahiri wake.
You can imagine how heartbreaking it was for me to receive this award on behalf of Kelvin. Kelvin was voted Sportsman of the Year posthumously by the Sawyer Awards panel.
Wengi wanatembeanga na magari nini nini nini, accident inatokea. Kama ni accident ya ukweli nitakubali. Kama ni accident ambayo inahusika na binadamu, Mungu mwenye aliumba yeye na binadamu alifanyia kijana yangu, Mungu alisema mniwachie msiko.
Kumbukumbu ya kuwaenzi mashujaa wa michezo nchini ya Talanta Hall of Fame ni jukwaa mashuhuri ambalo linatambua na kusherehekea ufanisi katika nyanja za ubunifu, michezo na uvumbuzi. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Emily Ngii alinyakulia Kenya nishani ya dhahabu katika shindano la kutembea kwa wanawake kwenye siku ya tatu ya michezo inayoendelea bara Afrika mjini Accra nchini Ghana. Mwenzake Samuel Gathimba alinyakua nishani ya fedha katika kitengo cha wanaume, huku Edwin To pia akinyakulia nishani ya fedha katika shindano la decathlon.
Nyakua nishani ya fedha kupitia kwa mwanariadha Winnie B katika shindano la kuruka utatu, huku Vivian Chebet na Evans Kiptum wakinyakua nishani za shaba katika fainali ya wanawake ya mbio za mita 800 na fainali ya wanaume ya mita 10,000.
Position is Bogale, who is going to take the gold, followed by his teammate Deriba Gemechu, and Evans Kiptum comes across to claim the bronze medal.
Timu mseto ya Kenya ya mbio za kupokezana kijiti pia ilinyakua nishani ya shaba baada ya kumaliza ya tatu nyuma ya washindi Nigeria na Botswana. Edwin To alinyakulia Kenya nishani ya fedha katika shindano la decathlon kwa wanaume. Mshikilizi wa rekodi ya kitaifa ya mbio za mita 100 kuruka vizuizi Rukia Omulsilia alifuzu kwa fainali ya wanawake, huku David Saniek na Kennedy Kimei wakishindwa kufuzu kwa fainali ya wanaume ya mbio za mita 400. Mshikilizi wa rekodi ya kitaifa kuruka kwa kimo Zedi Jasiri alimaliza katika nafasi ya tano kwenye fainali ya wanawake. Sela Onyango, Darubini Michezo.
Timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa wavu Alfame ilifuzu kwa nusu fainali baada ya kuilaza timu ya Burkina Faso seti 3-0 kwenye michezo inayoendelea bara Afrika mjini Accra nchini Ghana. Wakati huo Malkia Strikers itachuana na Gambia kesho kwenye robo fainali baada ya kuishinda Algeria seti 3-0 kwenye mechi yao ya mwisho ya kundi B.
Wafalme ilinyakua ushindi katika seti ya kwanza alama 25-16 kabla ya kushinda seti ya pili alama 25-23. Timu hiyo chini ya ukufunzi wa aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa Elisha Waliwa ilishinda seti ya tatu alama 25-21 na kufuzu kwa nusu fainali. Wakati huo huo, Malkia Strikers ilipambana vilivyo na kunyakua ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Algeria. Timu hiyo ilishinda seti ya kwanza na ya pili alama 25-14 na 25-19 mtawalia.
Aidha, timu hiyo chini ya ukufunzi wa Jafeth Munala ilishinda seti ya tatu alama 25 kwa 7 ambapo itakabiliana na Gambia kesho. Hatimaye timu ya wanaume ya mpira wa wavu KPA imeimarisha mazoezi kabla ya mashindano ya baina ya vilabu yatakayoandaliwa tarehe 14 hadi 23 nchini Misri.
Expects to play better than last time. Eh? In the last meeting we were ranked number 6 in Africa. We were the number 6 club in Africa. But this time round we want to make our training more intense so that we can get a better position, maybe a podium finish.
KPA itatumia michuano ya mpira wa wavu ya Kenya Pipeline itakayoandaliwa tarehe 5 hadi 7 mwezi Aprili katika ukumbi wa Kasarani kujiandaa kushiriki mashindano hayo ya bara Afrika. Timu hiyo ya KPA kwa sasa iko kambini mjini Mombasa. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.
Mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha kuwa ni wakati wa kufunga Darubini Michezo. Sijui balo kuna nini? International break ya FIFA ndo hiyo, mechi za kimataifa za soka
Na bila shaka kuanzia kesho Alhamisi kama sijakosea,
Alhamisi, kesho Alhamisi michuano
bila shaka Uholanzi tutakuwa tunamenyana na Scotland, The Oranges.
wanaitwa The Orange. Haya, kamilisha shughuli, mimi sina cha mno.
Naam, shukran sana KD. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada na ndio tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Inshallah Mungu akipenda basi tukutane hapo kesho. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Assalamu alaikum.
In the pursuit of